Bana, mambo vipi wa Tanzania? Mambo vipi mashabiki wa Simba Sports Club? Natumai mko salama kweli kweli na bado mnaendelea na sherehe za timu yenu jana kupata sare yenye thamani kweli kweli, sare ya ugenini. Niseme tu kwamba asanteni sana kwa wote ambao wametuunga mkono na kutuombea dua na hatimaye tukaipata sare ya machozi, jasho na damu. Niseme tu kwamba mchezo haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu. Uzuri ni kwamba wote mmeona wachezaji wetu wamepambana kweli kweli. Tunafunga rasmi chapter hiyo na tunafungua chapter inayofuata kwa maana ya chapter ya kuwafuata RS Berkane huko nyumbani kwao Morocco. Taarifa rasmi ni kwamba klabu ya Simba tunaondoka hii leo. Tunaondoka hii leo hapa Niger na moja kwa moja tunaelekea Morocco tukipitia Uturuki. Tunakwenda huko kuweka kambi kwa muda wa siku zote hizo hadi siku ya mchezo ambapo ni tarehe 27 ya mwezi huu wa pili. Ni mchezo mwingine muhimu, ni mchezo mwingine ambao tunahitaji pia kupata matokeo. Ukiangalia kundi letu hivi sasa tunaongoza kundi lakini kwa alama 4, hivyo tunahitaji kuongoza kundi kwa alama nyingi zaidi. Mchezo wetu dhidi ya RS Berkane, malengo ni yale yale mawili. Kwanza kupata ushindi, lakini kama mambo yatakuwa magumu kulingana na ubora wa wapinzani wetu, basi tupate walau sare, kwa maana tusifungwe. Lakini la mwisho kabisa tumeiona hii leo draw ya Azam Sports Federation, tumeifuatilia vizuri na tumepangiwa timu ya Pamba. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamehusika. Tuko tayari kwa kabili Pamba, tunafahamu ni mchezo mgumu. Ikishafika hatua kama hii ya mtoano, hatua ya robo finali, timu hata ikiwa ndogo kiasi gani, lakini kwenye hatua ya robo finali timu lazima jipambanue, timu lazima icheze kwa nguvu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Pamba watakuja kwenye mchezo wetu huo wakiwa na nguvu, wakitaka kupambana, wakitaka kushindana, lakini mwisho siku ni lazima Simba Sports Club tuoneshe thamani yetu, tuoneshe ukubwa wetu.